Kwa hivyo nyakati ambazo tumekuwa na janga hili la corona, sekta hiyo ya utalii iliweza kuathirika pakubwa mno. Wala sio hiyo peke yake, tunajua kuna sekta nyingi ambazo zimeathirika, sekta ya usafiri, sekta ya uchukuzi, sekta ya elimu na mengine mengi. Ambapo kufikia wakati huu kwa ujumla sekta hiyo imepoteza nafasi za kazi karibu milioni 1.2. Na ni kwa sababu kwamba mwaka juzi tulikuwa tumepata watalii karibu milioni 2,048,000 mwaka juzi, mwaka 2019. Kwa matarajio ya serikali ni kwamba mwaka jana tungepata watalii milioni 2,058,000. Lakini kwa bahati mbaya corona ikaingia na tukapata watalii 500,000 peke yake. Na hiyo ni kushuka kadri ya asilimia 72. Ndio sababu tukawa tumepoteza ajira milioni 1,200,000 kwa sababu ya kupunguzika kwa watalii. Kwa hivyo juhudi za serikali kwa sasa hivi ni kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kusaidia sekta hii iweze kuinuka nyakati ambazo corona itakuwa imetuacha ama itakuwa imeondoka. Juhudi hizo hazitakuwa ama hazitafua dafu nyakati ambazo hoteli hazijakuwa tayari. Kwa hivyo kwa wakati huu tunapopigana janga hili, serikali ikaona ni vizuri itoe msaada kwa hoteli hizi ama kwa biashara hizi ili waweze kujiandaa kwamba nyakati ambazo ugonjwa huu utakapoondoka kabisa ama itakuwa imedhibitiwa, basi tutakuwa katika hali nzuri ya kuweza kupokea watalii na wageni wengine.